Wapendwa, tunapoabudu mbele ya Yesu wa Ekaristi, tunasikia maneno ya baraka yake yeye mwenyewe alipokuwa akitukabidhi na alipokuwa akiongea na Baba aliyemtuma kuwa hawa wote ulionipa na wapenda. Na licha ya kuwapenda, anaongea maneno kana kwamba na wasii wawe pamoja nami kila nyakati na popote nilipo. Yesu aliahidi, aliomba kanisa, kuliombea kanisa lake lote ili liwe na umoja. Katika maneno hayo na Yesu aliahidi asema, E Baba, uwatakase kwa ile kweli. Kwa maana huruma, msamaha, tunatakaswa kwa maana Yesu mwenyewe anamwomba Baba atutakase. Kwa hiyo mbele yake tunapoabudu, mbele yake kwa maneno tunayotamka, mbele yako kwa lolote unalosema, baraka zinashuka kwetu, neema zinashuka kwetu, na tunaona upendo dhahiri wake Kristo, ambapo daima tunapojisogeza kwake naye anasema wafanye wawe karibu nami popote nilipo, popote pale wawe karibu nami, na lolote lile wanaloliomba wapokee. Yesu anasema neno lako ndiyo kweli, kukubali kwenye maisha kuishi ile kweli. Wapendwa, tukubali kweli na kuwa maisha ya ukweli unayapata ndani ya Kristo. Maisha ya amani unayapata kanisani. Maisha ya amani na furaha yapatikani baa, yanapatikana kuabudu, yanapatikana kupokea Ekaristi Takatifu, yanapatikana kujipatanisha kwa sakramenti ya kitubio. Ndipo tunapochota baraka na neema zinazotuongoza kila nyakati, zinazotuongoza popote tulipo. Neno la Mungu lina nguvu ya kubomoa. Neno la Mungu lina nguvu ya kuvunja kuta tunapolipokea. Sala zina nguvu ya kuvunja ukuta wa dhambi. Zina nguvu ya kuponda kama nyundo yenye kugonga jiwe na kulisaga. Wapendwa, tukiwa karibu naye Kristo, tujivunie na tuone ufahari huo wa kupewa baraka kama hii. Ndio maana Yeremia sura ile ya 23 aya ile ya 26 anasema neno la Mungu lina nguvu ya kuponda na kuvunja jiwe. Kwa hiyo tunapokaa ndani yake Kristo tunapokea baraka hizo, ambapo sisi tutakuwa na uwezo wa kuyashinda majaribu. Tutakuwa na uwezo wa tunaposali sala zetu kupokelewa, kwa maana tu karibu naye. Ndugu zangu, daima kiroho tutumie sala kama nyundo, neno la Mungu kama nyundo, ibada kama nyundo za kushinda maovu. Na huo ndio usalama wetu katika maisha yetu. Hayo yatakufanya usitikiswe na jambo lolote linaloweza kukufadhaisha moyo wako, linaloweza kukufanya ukafadhaika na kujisikia ukiwa. Mwaliko kanisa linaendelea kutualika, Yesu leo anaendelea kutualika, e Baba, uwatakase na uwafanye wanitafute, uwafanye wanikaribie. Ndugu zangu, hakuna jambo lililo gumu, hakuna jambo linaloweza kutushinda tukiwa mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Usalama unapatikana tunapoliita jina la Yesu ambaye tunamwabudu sasa. Tunapoliita jina lake katika ugumu, tunayemtazama sasa katika kumwabudu, ndio usalama wa maisha yetu. Mithali sura ile ya 10 aya ile ya 18. Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki, na lazima tuikimbilie ngome hiyo, na ndiyo usalama wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.